Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na WOLPER.
WOLPER Stylish. Mwanamtindo.
Mmoja kati ya watu asivi ambao wanacheza na hela ni WOLPER.
Yuko vizuri sana. Na anajivunia sana. Yaani yeye anachojivunia ni kuona mpenzi wake Rich Mitindo. Kwamba huenda kipindi kile alikuwa anapata pesa, lakini ujio wa Rich Mitindo ndio umesababisha apate mafanikio zaidi. Rich Mitindo pia afanikiwe. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kuonyeshea tu mapesa watu, kulingishia mauzo yanaendaje. Yuko vizuri sana kikweli. Kama hayo ni mauzo, baada ya wiki unakuja tupostia video za hivyo, baada ya wiki tena ufanye hivyo, basi ana pesa nyingi.
So nakumbuka juzi tu hapa ametoka kutupostia madola,
Aliposti madola tena kaja akaposti tena. Unajua asili karibia anaposti karibia kwa wiki mara mbili mbili. Watu wanaambia kwamba hizo pesa za mikopo hizo wametoka benki kukopa watu waonyesha sisi.
hela.
Lakini huyo ni mfanyabiashara.
Yeye ametulia tu.
Ni mfanyabiashara kwa mambo yamekuwa burudani. Huenda pia mtoto, ujio wa mtoto wake Pasco ndo chanzo cha baraka.
Umemfungulia baraka.
Unajua Mwenyezi Mungu akwambia unaweza ukateseka sana, ukatafuta ukatafuta ukatafuta, ufanikiwe, ukaambiwa hebu jaribu kuoa, ukaoa mwanamke, ukashangaa ukapata baraka, mambo yakaanza kwenda kidogo mazuri, ukapata mtoto yakawa mazuri zaidi, kwa sababu kama nilikuwa nimechelewa, kumbe mafanikio yangu yalikuwa ni kwa mtu huyu. Lakini pia unaambiwa na masuala, wewe mwanamke ambaye pia ana nyota ya kuweza, unaweza kaoa mwanamke akakudidimiza, baada ya kuendelea ndio kurudi zero, ukazidi kuwa na hali ngumu zaidi. Kwa hiyo ukipata mwanamke pia ambaye ana nyota nzuri ya maisha au mwanaume ambaye ana nyota nzuri ya maisha, basi mkaendana, chemistry yenu ika balance kabisa, yani ikawa kila kitu kiko sawa, mambo yanakuwa muomba Mungu.
Sasa utamjuaje?
Ndio maana Mungu anakuambia kabla hujaoa, omba Mungu, kwa sababu Mungu anakupa kitu kilicho sahihi ambacho unaona kwamba huyu, Mungu anasema kwamba huyu jinsi alivyo, nikimpa huyu mwanamke basi unaweza kafika mbali.
Sawa kabisa.
Lakini sisi kwa sababu kwa ujuaji wetu na kumsahau Mwenyezi Mungu, huwa tunafanya maamuzi yetu kwa akili zetu sisi wenyewe, kwa kuangalia.
Kwa kuangalia sura wowowo.
Ndio sasa Mungu anakuja kukupa majaribu. Ningejua mimi nisingeoa mwanamke, kwa sababu hukuomba, ukutumia muda wako kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu, umefika wakati mimi nataka niwe na mwanamke, naomba sasa wewe ndio kwa mchaguzi wangu wa kwanza, na ukaniletee mimi. Yaani wewe ndio anakuwa anakutishia huyu hapa hivyo, kwa sababu naomba Mwenyezi Mungu kwa kumaanisha anakuletea mwanamke ambaye ni sahihi na mtendana kweli. Kwa hiyo ukiona watu wanafanikiwa wameomba Mungu.
Sasa WOLPER bwana hapa ameweza kuposti video hapa akiwa anahesabu burungutu za pesa. Hizi milioni 10 hapa. Zinafika.
Kama milioni 10 hivi.
Zinafika hapa milioni 10 hapa.
Okay.
Alafu akaja akasema, WOLPER akaja akasema jamani,
Mtafutege.
kwamba mtafutege mwanaume au mwanamke mnaoendana kinyota ili kuboresha kipato chako. Anasema kwamba hela za kodi mnaonidai tu. Kwamba Eliza za kodi mnaonidai tu. Ana maana gani?
Nini?
Au hela za kodi mnaonidai tu? Alikuwa anamaanisha hivyo?
Huenda ni hela za kodi mnazonidai tu.
Okay.
Hizo ni hela za kodi.
So anasema ni kama wewe ulivyotoka kusema bwana kwamba tafuta mwanaume au mwanamke ambaye mnaendana kinyota.
Sawa. Kwa hiyo maana yake si
Hata ili WOLPER pia na leo limeona hicho kitu.
kwamba baada ya muda mfupi ameanza kuona mafanikio yanakuja.
Afu kweli kila siku aga anaongea hivyo.
Kwa maana yake
Anasema yani sasa hivi milango zimefunguka kinoma yani.
kwa kama mwanaume wako nyota imeendana yani. Yaani kila, kwa sababu naambiwa hata wale wataalamu wanajimu, wataalamu wa nyota wanakuambia kwamba yani ukipata mtu wako ambao ni wa nyota sahihi ambao mnaendana hata kikazi, kwa sababu sio kwamba tu kwa mwanamke, kupata tu hata mtu ambaye ni wa nyota yako, yani nyota imeendana kikazi. Kwa sababu wale wataalamu, mimi kidogo nishasoma soma mambo ya nyota, sio kwamba unataka kwa mfano yeye mtu wewe nyota yako ni ya hivi, nitakuwa ufanye kazi na mtu wa hivi. Kwa hiyo yule mtu mkifanya naye kazi nyota, utajikuta mnafanikiwa zaidi. Yaani kwa muda mfupi mtu mnaweza kufanikiwa wote, kwa sababu nyota ina hata kikazi, hata mwanamke wako naoa, yaani mtu yoyote kwenye maisha yako kwamba mimi nitakuwa nifanye kazi na mtu mwenye nyota hii, kidogo unajikuta unaposhika tu hivi unafanikiwa, unafanya hivi unafanikiwa.
Kwamba kazi.
Kwa hiyo yote inakuwa tegemeana. Kwa hiyo WOLPER na mume wake huenda nyota imepatana. Kwa hiyo anachokishauri WOLPER,
Sasa mimi na wewe mbona hatujatoboa?
tujui huenda nyota zimeshachengana. Nyota ziko opposite. Kwa maana yake unajikuta unafanya kazi na mtu ambaye nyota yake haijakaa poa. Kwa hiyo inategemeana, kwa sababu hatujui mimi nyota yako sijui upoje, sijui mimi nyota yangu by the way naifahamu, lakini mimi sijui nyota yako ikoje.
Umeona? Kwa hiyo sasa
Na ukielewa nyota yangu maana yake unaweza kaniroga eti.
hapana, mimi sasa utalogaje sasa ndugu yangu? Kila kitu ni siri yako.
Manyota nyota mwanangu alisindaka anatumia kuroga.
Hiyo ni siri yako, kwa sababu mtu anaweza kuchukua nyota yako hata kwa kushika mkono tu akatembea nayo. Sasa sijui hapo mambo ya imani sifahamu hayo, lakini WOLPER anajivunia kwamba jamani, mtafutage wanaume na wanawake ambao nyota zinaendana, kwa sababu unapokuja yani ile kutokuwa pata na ubishi kwamba kwa nini tusifanye hiki, unahisi kama tukifanya kitakuwa sahihi? Yeah, kitakuwa sahihi. Eti yani ile hakuna ubishi kweli kabisa, na mimi nimeona hii itakuwa ni kwa sababu tukifanya hiki na hiki na hiki, hii inaweza kukaa poa, sema kweli. Alafu ukijaribu kweli inatiki, unasema da, unaona ni shauri vizuri sana, tulikubaliana issue umetiki mke wangu. Vitu kama hivyo ndio anakuwa mmepatana. Unachukua mnachojaribu kushika hivi kidogo kinatiki. WOLPER anazidi kuwavimbia na huenda akisija kamwacha mume wake Rich Mitindo kwa sababu ndo nyota yake.
Kweli.
Watadumu sana.
Huyu hapa akaja akasema sasa baada ya WOLPER kusema hivyo, huyu Chris Outfit. Huyu si ndio mshikaji wake?
Nani?
Huyu Chris Outfit.
Mshikaji wake nani?
Yule anaitwa Rich Mitindo eti.
Mitindo.
Huyu Chris Outfit ni mume wa nanili wa huyu nani huyu yule binti mfupi yule ambaye alizaa nani Tausi.
Nani? Nani? Okay.
Unakumbuka?
Siwaga sipati jina mshikaji, huyo mshikaji.
Huyu jamaa anaitwa Chris Outfit ndio amekuja akacheka kweli kweli, na WOLPER akaja akacheka.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba binadamu ukipata ndo unahisi wenzako hawajui kutafuta. Unajiona wewe ndo umepata mwanaume peke yako eh? Anasema wenzio hawana nyota, sio? Haya, haina shida. Tuendelee kusubiri.
Tutaona mengi. Kwa hapo nabaki sasa maombi ya kuombea kwamba waachane. Kwamba wakiachana tukuone utakavyodhalilika na waanze kukucheka. Lakini sio kuombeana mabaya, tuombeane heri na mazuri kwa.
Anasema binadamu ukipata ndo unahisi wenzako hawajui kutafuta.
Okay.
Unajiona wewe ndo umepata mwanaume peke yako.
Sawa sawa.
Anasema wenzio hawana nyota, si ndivyo?
Endelea.
Haina shida. Haina shida.
Pambana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba na hela utakuta hajatafuta huyo bwana wake, bali anamvika sifa tu.
Anamsifia. Ya, yani yeye sio kwamba katafuta mwanaume, hata kama katafuta WOLPER, ni kwamba milango imefunguka yani.
Lakini amepata kwa mterezo.
Ndio maana nasema kwamba jamani tutafutage wanawake na wanaume ambao nyota ziko sawa zinaendana. Sio unatafuta nyota ambaye mtu badala ya kuwasha nyota inazima nyota. Kwa badala ya kuendelea unarudi nyuma, matatizo kutoka, yani umeoa tu mwanamke pap, polisi hapa amefika kwamba wewe inasemekana umeoa mwanafunzi ndani. Kwa hiyo wewe unajikuta migogoro, yes, mwanamke mbona umekuja umeachiwa kwa zamani, sio mwanafunzi bana yule, umerudi ni nini huyu mara fumanizi. Yaani unajua mambo yanakuwa ni mengi sana eh. Unamfumania tena mke wako, si mara ugomvi nini, umempiga umemuumiza raia ndani. Kwa hiyo ni mwendo tu wa kutoa pesa. Kwa hiyo mambo yanakuwa sema nimeoa mgogoro, sio mwanamke. Tafute tu namna ya kuvunja mahusiano. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo. Yeye anafurahia sasa hivi mambo ni mseleleko, kile anachokishika mambo ni burudani nini, amepata mtoto, mtoto amekuja na baraka, mambo ni yani kila kitu ni fresh. Ndio maana anavimba.